Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo, ikiwa tuna gazeti moja tu lililoandika habari za kimichezo, gazeti Bingwa, na mengine saba yaliyosalia yakiwa ni magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na gazeti Bingwa, katika ukurasa wake wa mbele limeandika vigogo Afrika wavamia Yanga, wawataka nyota watano wa kutegemewa, ni baada ya kuguswa na dozi za Pluijm, ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Ni Simon Msuva, Amis Tambwe, Mrisho Ngasa na Haruna Niyonzima ndio habari picha inayoonekana katika gazeti hili. Hapatoshi ni Arsenal, Chelsea na Manchester United, ni mechi za kuamua bingwa huko England, ambapo Aprili 18 Chelsea watacheza na Manchester United saa 1 dakika 30 usiku. Aprili 26 Arsenal watacheza na Chelsea saa 12 jioni. Aprili 26 pia Everton watacheza na Manchester United saa 9:30 alasiri. Mei 10 Chelsea watacheza na Liverpool saa 12 jioni, na Mei 17 Manchester United watacheza na Arsenal saa 12 jioni. Atletico Real Madrid hapatoshi mabingwa Ulaya. Pluijm Etoile lazima wafe. Nyoso Yanga inatisha ise. Kesi ndani ya nyumba, vibopa wakata mzizi wa fitna. Lakini Manchester United kumlipa Cavani mshahara wa pound 300,000. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Bingwa, ukurasa wa pili umeandika vigogo Afrika wavamia Yanga. Ni vigogo wa soka la Afrika, timu za Mamelodi, SuperSport United, Black Leopards za Afrika Kusini, El Merreikh ya Sudani na nyingine za Angola na Afrika Magharibi zimepiga hodi Yanga kutaka kuwasajili nyota watano wa timu hiyo akiwamo Mrisho Ngasa. Kesi ndani ya nyumba leo ni beki wa kulia wa Simba Hassan Kesi leo anatarajiwa kuungana na wenzake katika mazoezi yatakayofanyika uwanja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM chini ya kocha mkuu Goran Kopunovic. Ukurasa wa tatu umeandika Telela hatihati kuwavaa Etoile. Ni kiungo wa Yanga Salum Telela yupo hatarini kuikosa Etoile du Sahel ya Tunisia itakayoumana nayo katika pambano la michuano la shirikisho barani Afrika. Ukurasa wa mwisho gazeti Bingwa umeandika kisasi. Leo Jumanne tarehe 14 mwezi wa 4 2015 Atletico Madrid watacheza na Real Madrid katika uwanja wa Vicente saa 3:45 usiku, na Juventus watacheza na Monaco katika uwanja wa Juventus saa 3:45 usiku. Na tukiingia katika gazeti Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wa mbele limeandika Zitto Mwigulu wagonganishwa na Lowassa, mawasiliano yao yanaswa, wenyewe wasema ni uzushi na uongo. Habari ni katika ukurasa wa tatu na habari picha inamuonyesha Edward Lowassa. Habari picha nyingine hapa inaonyesha 19 wazikwa kaburi moja. Ni waombolezaji wa msiba wa watu 18 walioteketea kwa moto katika ajali ya basi la kampuni ya Nganga Express na lori aina ya Fuso iliyotokea juzi katika milima ya Udzungwa mkoani Morogoro, wakizikwa katika kaburi moja mabaki ya miili yao hapo jana. Kikwete, taifa lina ombwe la uongozi, ni habari pia katika ukurasa wa mbele. Lakini Telela azua hofu Yanga, ni habari katika ukurasa wa 24. Tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, ukurasa wa pili umeandika mganga akamatwa na fuvu la binadamu. Ni jeshi la polisi mkoani Katavi linamshikilia mganga wa jadi Kabichi Mhulu mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa kijiji cha Kakese wilaya ya Mpanda Katavi, kwa tuhuma za kukutwa na fuvu la kichwa cha binadamu akiwa amehifadhiwa ndani ya choo alichokitumia mkoani hapo. ACT ubinafsi chanzo cha migogoro. Ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira amesema ubinafsishaji unaofanywa na viongozi wa serikali umekuwa chanzo kikuu cha migogoro katika maeneo mbalimbali nchini. Ukurasa wa tatu umeandika Zitto Mwigulu wagonganishwa. Ni naibu waziri wa fedha na uchumi Mwigulu Nchemba na kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe wanadaiwa kuandaa mkakati wa kutaka mbunge wa Monduli Edward Lowassa CCM agombee urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho kipya cha ACT. Na tukienda katika ukurasa wa 4, Makamba ampiga kijembe Lowassa. Inanukuu hapa inasema hawa makada wanazunguka nchi nzima, wanatumia makanisa, misikiti, madereva na bodaboda wa machinga. Tena baadhi yao wameweza kuwa na wasiwasi, wanawashawishi wananchi. Sasa hii ni hatari sana kwa Watanzania kama Watanzania hawatakuwa makini. JK anasema taifa lina ombwe. Ni Rais Jakaya Kikwete amekiri kuwa kuna ombwe la uongozi katika serikali yake anayoiongoza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu umeandika Telela azua hofu Yanga, yuko shakani kuwavaa Etoile du Sahel, Niyonzima amfagilia Sherman. Ni kutokana na kuumia kwa kiungo tegemeo wa wakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa ya Yanga Salum Telela kumempa hofu kocha mkuu wa timu hiyo Hassan Van der Pluijm katika mchezo ujao wa kombe la shirikisho la soka Africa CAF dhidi ya Etoile du Sahel ya Tunisia. Simba Sports Club kuwafuata Mbeya City hapo kesho. Shabiki Yanga ampagawisha Msuva. Na tukiangalia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele limeandika Lowassa atajwa tena, kada mkongwe atoa ya moyoni juu ya kifungo chake. Ni habari katika ukurasa wa 5 na imeandikwa katika ukurasa wa kwanza. Uhaba wa chakula shuleni kizungumkuti. Ni kizungumkuti ambacho kimezidi kujitokeza katika swala la kufungwa kwa shule za sekondari za bweni za serikali kwa kile kinachoelezwa ni ukosefu wa chakula kutokana na wazabuni kugoma baada ya serikali kutoa tamko ikieleza kuwa imelipa fedha wazabuni hadi Machi mwaka huu. Na Maalim Seif atinga mahakamani ni habari katika ukurasa wa 5. Habari picha ikimwonyesha katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad akifuatilia kesi inayomkabili mwenyekiti wa taifa CUF Profesa Ibrahim Lipumba na wafuasi 30 wa chama hicho katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam hapo jana. Wajawazito waandamana kulalamikia unyanyasaji ni habari pia katika ukurasa wa mbele. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili una habari hiyo ikisema zaidi ya akina mama wajawazito 70 katika kituo cha afya cha Chikande manispaa ya Dodoma wameandamana hadi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kulalamikia mambo mbalimbali. Serikali iache kuthamini wawekezaji ni kauli ya Profesa Mlama. Anasema jengo hili linakuwa eneo la kihistoria kwa kuhifadhiwa kisheria. Na ukurasa wa 3 unasema miili 15 ajali ya basi Fuso wazikwa kaburi moja, ni habari ambayo tumeiona pia katika gazeti lililotangulia. Habari nyingine inasema World Bank Tanzania bado ngangari kiuchumi. Ni utafiti uliofanywa na Benki Kuu ya Dunia kwa robo ya kwanza ya mwaka kuhusu hali ya kiuchumi barani Afrika umeonyesha kuwa Tanzania ni kati ya nchi barani humo ambazo bado zipo imara kiuchumi ndani ya kipindi hiki. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Nipashe, wachezaji Yanga wahaidiwa mamilioni ni endapo wataingoa Etoile inayotua Dar kesho. Ni katika kile kinachoonekana wamepania kufanya kweli kimataifa, uongozi wa Yanga umewaahidi wachezaji wake mamilioni ya fedha ikiwa ni zawadi endapo ikiing'oa Etoile du Sahel ya Tunisia katika michuano ya kimataifa ya mwaka huu. Goran Simba lazima top 2, Madrid yahofia kipigo kwa Atletico leo. Watakoma leo ni habari picha katika gazeti hili hili la Nipashe ukurasa wake wa mwisho.